E bwana, ni aje wadau. Leo nitaeleza filamu ya The Hunt nikiangazia kila tukio jinsi linavyotokea. Tafadhali angalia mpaka mwisho na usisahau kulike, share, subscribe channel yangu ikiwa utaipenda video. Movie hii inahusu kundi la matajiri walioamua kuwateka wabaya wao kisha kuwatupa msituni na wakaanza kuwawinda kama wanyama. Sheria ya msitu haipaswi uweze kumwamini mtu yoyote. Hii picha linaanza mhudumu wa ndege akimuuliza mwanaume mmoja kama amependa vitafunio ndani ya ndege, lakini mwamba anajibu kwamba anataka chakula kilichopikwa ndani ya ndege. Mhudumu huyu anaeleza kuwa hakuna jiko ndani ya ndege na wanaweza kumpatia tu vitafunio. Kisha alimpa ofa ya kumpatia champagne. Sasa alipokuwa anamimina champagne, ghafla kuna mwamba mmoja alitoka kwenye kabati na kumshtua mhudumu huyu, jambo linalofanya amwage ile champagne. Mhudumu akawajuza wakurugenzi kuwa kuna mwamba mmoja ameamka muda ambao haikupaswa aamke. Jambo hili liliwashtua abiria wengine. Daktari mmoja kati yao alijaribu kumtuliza yule aliyeamka, akamwomba mhudumu amletee taulo, na baada ya jamaa huyo kulala juu ya taulo, daktari anamchoma shingoni kwa kalamu, jambo lililosababisha damu nyingi sana kumwagika. Yule mwamba alichukua chupa ya champagne iliyo karibu naye na kumgonga nayo daktari. Alisimama huku akishikilia shingo yake ilikuwa ikivuja damu. Aliwatisha abiria wengine akiwa ameshikilia chupa iliyovunjika nusu. Mwanamke mmoja alitoka sehemu nyingine ya ndege na kumchoma kutumia kisigino cha kiatu kwenye jicho lake na kulitoa jicho lake kabisa. Kisha akawaamuru njemba fulani wamrudishe huyu mwamba kwa watu wengine waliokuwa wamezimia. Baadhi ya abiria walishangaa sana, kwani haya mambo yalifanyika kikatili mno. Lakini mwanamke huyo alijibu kuwa wako vitani na haipaswi waweze kuchukulia mambo kirahisi. Sasa tuachane na hilo. Upande wa pili msituni, mwanamke mmoja mwenye nywele za gharama aliamka msituni akiwa na kinyago kilichoziba mdomo wake, tena huku nyuma kimefungwa na kufuli. Alimwona mwanamke mwingine kwa mbali sana, na alipojaribu kumuita mwanamke huyo hakuitika. Alienda kwenye eneo la wazi ambako aliona wanaume wawili, kisha wote waliona sanduku kubwa ambalo lilikuwa katikati ya uwanja. Mmoja wa wanaume alifungua sanduku lile huku wengine wakijificha wakihofia labda kuna jambo la ajabu. Lakini kumbe katika boksi lile kulikuwa kuna nguruwe mdogo aliyetoka katika boksi hilo baada ya kufunguliwa, kisha akatoa raka iliyokuwa imejaa silaha kutoka ndani ya sanduku hilo. Sasa watu wote walianza kuelekea kwenye silaha hizo. Sasa nikusanue, hawa ndo wale raia waliokuwa wamepakiwa ndani ya ndege na mmoja kati yao aliamka kabla hajafikishwa msituni. Okay, sasa tuendelee. Bidada mwenye nywele za gharama alikuta bahasha ndogo iliyokuwa na ufunguo ndani yake, hivyo alimuita mmoja wanaume na kufungua kufuri lake mdomoni. Yeye pia alimfungulia, kisha akawaita wengine na kuambia kwamba amepata funguo. Aliwasaidia wengine kufungua vinyago vyao pia. Wote walichukua silaha kutoka kwenye ile rack, lakini mwanamke huyo hakuwa na ufahamu wa jinsi ya kutumia bunduki. Mwanaume aliyemsaidia mwanzo alimfundisha kwa kifupi, lakini ghafla walianza kufyatuliwa risasi. Mwamba huyo alikimbia wakati yule mwanamke akiendelea kumfuata nyuma, lakini kabla bidada hajafika anachapwa risasi ya ubongo. Mwamba huyo alienda upande mwingine na kumwona mwanamke mwingine ndani ya sanduku. Baada ya muda mwanamke huyo alikimbia wakati risasi zikiendelea mwagika, lakini akaanguka kwenye shimo na akaanza kuomba msaada. Mwamba alikimbia kumsaidia, lakini huyu bidada sasa alikuwa ameanguka juu ya kitu chenye ncha kali. Bidada huyu alisema kuwa siku iliyofuata ilikuwa inatakiwa kuwa siku yake ya kuzaliwa. Mwamba huyo alimtoa nje, lakini walipokuwa wanajaribu kukimbia wanakanyaga bomu la ardhini ambalo liliwalipua wote wawili na kumgawanya msichana huyo vipande viwili. Bidada aliamua kuchukua bunduki kutoka kwa mwanaume aliyekuja kumsaidia na kujipiga risasi. Sasa waliobahatika kutoroka eneo lile walikimbia hadi kwenye kingo zilizokuwa zimefungwa kwa waya. Wanaume wengine watatu walikuja katika eneo hilo pia na walipanda juu ya waya huo. Mwanaume wa mwisho alipokuwa akipanda, mishale ikaanza kurushwa kwao na akachomwa, hivyo alirudi nyuma akipiga risasi kuelekea mishale inakotoka. Waliendelea kumrushia mishale hadi alipoanguka, kisha wakamtupia bomu na kumlipua. Wengine walikimbilia kwenye kituo cha mafuta. Wamiliki wa kituo kile walikuwa ni wazee na waliogopa sana baada ya kuona bunduki mikononi mwao. Sasa hawa wamba walitamani kujua ni wapi waliko. Walipouliza waliambiwa kwamba wako Arkansas. Mama mmoja alichukua simu yao na kupiga 911 ili aweze kupata msaada kutoka kwa askari. Wakati huo mmoja wao alikuwa anakula vitafunio dukani. Sasa mwanaume mmoja aliomba msaada kutoka kwa askari na kuambia kuwa wafuate location ya huko simu inakotoka. Baada ya kumaliza kupiga simu, yule alikuwa anakula vitafunio alianza kutoa povu mdomoni na akaanguka chini. Wamiliki wa duka walitupa gesi ya machozi kwao, wakampiga risasi yule alikuwa na bunduki na kumpiga wa mwisho kichwani. Sasa baada ya kufanya mauaji, yule bibi alianza kuvuta mili yao na kuipeleka ndani ya chumba. Wakati huo mumeo alikuwa akiendelea kusafisha sakafu. Mke aliona pete ya ndoa kwa mmoja wa waathiriwa na akajawa na huruma, lakini mumewe alimkumbusha kuwa wako kazini na inapaswa watu hawa waendelee kuwindwa. Wakati wakiendelea kufanya usafi, walipokea taarifa kutoka kwenye radio call kuwa kuna mwanamke alikuwa anakuja na alikuwa akielekea katika duka lao. Mwanamke yule alipoingia, walijifanya kama wauzaji duka wasio na hatia. Aliomba boksi la sigara na kiberiti, akatoa pesa kutoka kwenye buti zake na kulipia.
Aliuliza ni wapi waliko na walimwambia kwamba wako katika mji wa Arkansas. Walipompa chenji, bidada alishashtuka kitambo. Alimgonga kichwa ile bibi kwenye meza, akaruka juu ya kaunta, akachukua bunduki na kuwapiga risasi watu wale. Aliweka nywele zake vizuri, akakagua duka kuangalia kama kulikuwa kuna wauaji wengine, kisha akachukua bunduki na radio call yao na kuondoka dukani bila koti lake. Alipofika nje, aliondoa plate namba ya Arkansas kwenye gari na akaona nambari halisi na jimbo halisi. Alijaribu kufungua mlango wa gari, lakini aliona kuwa palikuwa pametegwa bomu. Akiwa amejificha kwenye kichaka kando ya duka, alisikia watu wakizungumza kwenye radio call aliyochukua kwa wale vikongwe. Watu hawa walikuwa wakiwaita wale vikongwe. Walipokosa majibu, mmoja wao alituma drone ili kuangalia ni nini ambacho kinaendelea, lakini hakuna chochote. Ghafla ile drone ilipigwa risasi. Hivyo mmoja wao aliwaambia watu wengine wazime simu zao ili wasije wakatambulika. Mwamba mmoja alitembea hadi mbele ya duka na huyo ndo aliweza kuiteketeza ile drone na alikuwa karibu kufungua gari. Ndipo alipoitwa na Kristo kwa mluzi na kumuonyesha bomu. Akamwambia kwamba hakupaswa kupiga drone kwa risasi, kwani wauaji watajua ni wapi waliko. Alimshukuru na wote wawili wakatembea kuelekea njia ambayo mwanamke alitaka kuelekea. Jamaa huyu alimwambia kuwa alikuwa amesoma makala kuhusu matajiri wenye msimamo mkali ambao huwateka watu wa kawaida kila mwaka na kufanya mchezo kuwa winda. Hivyo alikuwa na imani kuwa hicho ndicho kilichokuwa kinaendelea sasa, ingawa hapo awali hakuamini. Mwanaume huyu alijitambulisha kwa jina la Gary. Sasa wakavizia treni fulani, na treni ilipokaribia, mwanamke alimwambia wadandie wakati itakapopunguza mwendo. Mwanamke huyo Kristo aliingia na kumsaidia gari kupanda. Ndani walikuta wahamiaji wengine, lakini Gary hakuwaamini kabisa. Aliamini kuwa watu hao walikuwa ni waigizaji tu. Sasa wanajeshi walisimamisha treni ile, hivyo kila mtu alilazimika kushuka. Gary aliwaambia wanajeshi kuwa yeye na bidada huyu wao ni watu kutoka Marekani na hawa wengine walikuwa ni wakimbizi. Sasa wanajeshi walipoondoka, mkimbizi mmoja alizungumza na Gary tena kwa kutumia lugha ya Kiingereza, na mwanzo alijifanya hajui Kiingereza, akimwambia kuwa hakuna mtu atakayemwamini kwa sababu hata wanajeshi wataamini kwamba wale wote ni wakimbizi. Gary alimshambulia na kusababisha mabomu kuanguka kutoka kwenye begi la yule mtu. Gary alichukua bomu moja akalifungua na kuliweka kwenye suruali ya yule mtu. Kila mtu alikimbia na mtu yule alilipuka kabla hajaweza kutoa bomu. Kristo alichukuliwa na wakimbizi wengine hadi katika kambi ya wakimbizi. Aliletwa ofisini kwa kamanda na alipoulizwa karatasi zake alieleza kuwa alikuwa ametekwa akiwa hajitambui kutoka Mississippi na akaomba apige simu ubalozi wa Marekani labda watamsaidia. Aliulizwa kama alikuwa anawindwa kama Don. Kisha Don ambaye ndiye aliweza kumpatia bunduki mwanamke huyu Kristo walipokutana mara ya kwanza wakiwa wote wametekwa, alikubali kuwa alikuwa anawindwa. Baadaye waliachiliwa kwenda kupata chakula na wakimbizi wengine. Don alimweleza jinsi wanajeshi walivyompata na jinsi alivyosikia faraja kuwa hapa haikuwa Arkansas. Alijiuliza kwa nini walikuwa wamepewa silaha mwanzoni, lakini wakati wanaendelea kula chakula, mtu mmoja alikuja kuwachukua. Don alifurahi kuwa walikuwa wamepata msaada na wakaingia kwenye gari. Walipokuwa wakiondoka, yule jamaa aliyewafuata aliwauliza kama wana ugomvi na mtu yoyote au kama walikuwa wamefanya chochote kilichosababisha mateso yao. Don alijibu kuwa hawakufanya lolote. Ghafla yule mwanamke alimsukuma mwanaume nje ya gari, akaenda kwenye kiti cha dereva, akarudi nyuma na akamgonga yule dereva. Don alichanganyikiwa, ni kwa nini mwanamke huyo alimuua dereva? Tena ni mtu alikuja kuwasaidia. Lakini alipofungua buti walikuta mwili wa Gary ukiwa na kisu kichwani pamoja na pesa na ramani ya mahali ambapo mwanaume huyo alikuwa akiwapeleka. Don alipendekeza waondoke haraka wakati wakiona nafasi, lakini mwanamke huyo alikataa. Alimweleza hadithi aliyosimuliwa na mama yake alipokuwa bado mdogo kuhusu sungura na kobe. Sungura alikuwa mbio sana na alikuwa akijisifu kila mahali, hivyo kobe alimpa changamoto ya mbio. Wakati wa mbio, sungura alikuwa na uhakika wa ushindi kiasi kwamba alilala usingizi, lakini alipoamka kobe alikuwa karibu kuvuka mstari wa kumaliza na kushinda mbio hizo. Baada ya mbio, sungura alienda kwa kobe akiwa na nyundo, kaua familia ya kobe, kisha akamvunja kobe na kula chakula chao chote kwa sababu sungura daima hushinda. Kristo alimwambia Don kwamba mwanaume huyu alikuwa akiwapeleka sehemu ambayo haikuwa siri, hivyo walikuwa ama wapumbavu wanaojifanya werevu au werevu wanaojifanya wapumbavu. Kisha waliona nguruwe. Huyu ndo yule nguruwe tuliweza kumuona mara ya kwanza akiwa katika sanduku la silaha. Wakati huo huo, wanachama wengine wa timu ya wauaji wakiwemo wanajeshi wawili walikuwa wakimsubiri yule jamaa aliyekwenda kumchukua Don pamoja na bidada Kristo, na lengo lao ilikuwa ni kuwaua bila kujua kuwa kimeshanuka na yule mtu aliyemwagiza wafuate Don pamoja na Kristo tayari alishauliwa. Sasa mwanaume mmoja kati yao alitoka nje kwenda kujisaidia. Don akiwa kamshika yule nguruwe alimuuliza kama nguruwe huyo ni wake au la. Kabla hajafanya lolote, Kristo anatokea na anamchinja mwanaume yule. Sasa inafahamika kwamba wauaji hawa walikuwa wanafanya kazi na wanajeshi, na wanajeshi hawa walikuwa wanatambulika kama washauri. Baada ya kusikia purukushani, waliambiana wote wakae tayari na bunduki zao kwani wamevamiwa. Ghafla nguruwe alianguka ndani na wote walimfyatulia risasi bila kutambua kuwa alikuwa ni nguruwe tu. Baada ya kugundua kuwa yule alikuwa ni nguruwe, mwanamke mmoja alikasirika sana kwa sababu alimpiga risasi nguruwe wake, jambo lililosababisha vurugu. Sasa ni wakati wa Kristo kuingia ndani ya chumba na kuanza kuwapiga risasi mmoja baada ya mwingine, na alifanikiwa kuwamaliza watu wengi. Sasa muuaji alipojaribu kumpiga mshale, bidada alimkamata na kumdunga kwa mshale wake mwenyewe, kisha akampiga risasi yule alikimbia kupitia dirishani. Mwanajeshi mmoja alisimama kumshambulia, lakini ubidada yuko poa balaa, alimpiga mara kadhaa kwa fimbo ya chuma hadi akaanguka chini. Don aliingia na kuchukua bunduki. Sasa Kristo alimwambia Don kama angependa kumuuliza yule mwanamke swali lolote. Alipouliza kwa nini walikuwa wanawindwa, mwanamke huyu alijibu kwa dharau, hivyo Kristo alimpiga risasi tena. Sasa simu iliita na mwanamke wa pili aliuliza kama Don alikuwa amempata bidada wetu ambaye sasa ndo Kristo. Sasa Kristo akagundua kuwa Don sio mtu mzuri kabisa, hivyo alimwambia Don aweke chini bunduki yake na aongee na yule mwanamke kwenye radio call. Don aliapa kuwa yeye alikuwa upande wa Kristo, lakini mwanamke alikuwa anazungumza katika radio call. Alimwambia aache kumuigizia kwa sababu Kristo tayari alishajua ukweli wote. Don alidai kuwa mwanamke huyo alikuwa akijaribu kuwachanganya ili wasalitiane, lakini yeye ni mtu safi kabisa. Sasa Don aliamua kumpiga risasi Kristo, lakini alichelewa. Sasa chuma ikatua kwake kwanza. Kristo akamjuza yule bidada kwenye redio kuwa alikuwa amemuua Don. Sasa mwanamke huyo kwenye simu akamwambia kuwa amtafute, yani wakutane yeye pamoja na Kristo. Sasa Kristo alikwenda kwa yule mwanajeshi na kumuuliza kama alikuwa amewafundisha wengine na walimlipa kiasi gani. Alijibu kuwa alikuwa na deni la kulipa kwa mwanamke huyo, na alimuuliza kama alikuwa ni mwanajeshi wa Marekani. Alimwambia kuwa alikuwa kwenye huduma ya kitaifa. Kristo alimuuliza ni wapi aliko bosi wao. Mwanajeshi alimwambia kuwa mwanamke yule ni hatari na kama inawezekana basi Kristo aende nyumbani. Kristo alizamisha mkono wake kwenye jeraha la risasi alopigwa yule mwanajeshi. Sasa mwanajeshi hana namna bali ni kumwelekeza Kristo ni wapi aliko bosi wao. Basi alimwelekeza. Kisha Kristo alichukua bunduki na kumpiga risasi baada ya kupata habari hiyo. Sasa ilikuwaje watu hawa wakaanza kuwawinda binadamu? Hapa turudi mwaka mmoja uliopita. Hapa tunamwona Paul na Nicole walikuwa katika ofisi ya Athena ambaye ndio bosi wa wauaji. Walimkumbusha kuhusu akaunti ya Martin iliyokuwa imehakiwa wiki moja kabla. Sasa akaunti ya Martin ilivujisha mawasiliano yake yote ya nje ya ndoa, lakini pia yakiwemo mambo makubwa aliyosema kumuhusu rais. Matokeo yake Martin aliamua kujiuzuru. Sasa Paul alimuuliza Athena kama anaikumbuka meseji aliyoituma katika kikundi Desemba 17 saa 4 asubuhi. Athena alisema hajui. Nicole alimkumbusha mchezo wote ulianza Desemba 17. Siku hiyo walikuwa wakilalamika kuhusu rafiki yao aliwaharibia siku kwa kutuma video ya ajabu ya Kobe. Athena alijibu kuwa alihisi furaha kwa sababu uwindaji ulikuwa unakaribia na kwamba wangeenda kwenye jumba na kuwaua watu kadhaa wasio na maana. Sasa Paul alimwambia kuwa habari hiyo ya kuwinda watu ilikuwa imeenea mtandaoni na watu waliifahamu. Hata jumba lililodaiwa kuwa mauaji yatafanyika pia walifahamu. Athena alicheka akisema yote yalikuwa ni utani na kwamba hamiliki jumba lolote bali anamiliki nyumba ya vyumba vitatu. Hata hivyo, Paul alimwambia kuwa habari hiyo ilikuwa tayari imeshaenea na watu waliamini kuwa alikuwa akiwinda watu kwa ajili ya burudani kwenye jumba lake. Athena aliarifiwa kuwa marafiki zake wengine ambao walikuwa wameachishwa kazi na wengine walikuwa wamejiondoa kwenye kampuni yao. Hivyo hata Athena inapaswa aweze kujiuzuru kutokana na sifa mbaya aliyokuwa nayo. Miezi 8 iliyopita baada ya Athena na rafiki zake kuachishwa kazi, walikusanyika nyumbani kuchagua watu waliokuwa wamevujisha habari kuhusu uwindaji ulikuwa ukifanyika, haswa wale waliokomenti vibaya kwenye taarifa hiyo. Ingawa walikuwa wengi, mshauri aliwashauri wachague watu 12 tu. Walipofika kwa Kristo ambaye ni mwanajeshi aliyejiuzuru, waligundua kuwa yeye ndo alikuwa ameandika maoni mabaya zaidi kuhusu wawindaji wake. Hivyo Athena alimchagua kama snowball wao. Sasa wakati yote anaendelea, Kristo ambaye ndo mwanajeshi mstaafu alikuwa amefika jengoni ambako sasa ndo alikuwa anaishi Athena. Athena alimwambia aweke bunduki yake kwenye sanduku la barua. Alipofanya hivyo, lango lilifunguliwa naye akaingia. Alikutana na Athena jikoni lakini hakumtambua. Athena alimwambia kuwa amefanya utafiti na kugundua kuwa jina lake ni Kristo Maycresi, aliyezaliwa Mississippi na aliacha shule akiwa na miaka 12, kipindi ambacho polisi walimuua baba yake wakati wa msako wa mabara yake ya methani. Mama yake alikufa muda mfupi baada ya matumizi ya kupindukia dawa za kulevya, na tangu wakati huo Kristo alikuwa akihamahama kutoka kazi moja ya muda mfupi hadi nyingine. Sasa Athena alisoma comment aliyoiandika bidada Kristo, na hii comment ndio ilimfanya Athena aweze kumtafuta Kristo na kumuinda. Comment hii ilisomeka kama ifuatavyo: Athena Stone ni mwanamke katili anayeua watu wasio na hatia kwa ajili ya burudani. Rekodi zake za safari, jumba lake na ujumbe wake ni ushahidi wa kutosha. Kristo alimwambia Athena kuwa alimchanganya na mtu mwingine kwa sababu Kristo mwingine aliandika jina lake alafu mbele kulikuwa kuna herufi E. Na hata wakati mwingine alipokea barua zake. Pia alitaja kuwa wazazi wake bado wako hai.
Athena hakuamini kabisa. Kristo kisha akauliza kwa nini Athena alikasirishwa na ukweli, kwa sababu Athena alikuwa muuaji wa watu kweli. Athena alisisitiza kuwa yote yalikuwa utani mpaka watu walipofanya iwe kweli. Kristo alimshambulia Athena na wakaanza kupigana, wakitupa meza na vifaa vya jikoni. Athena alichukua bunduki, lakini Kristo akakimbia juu na kupigana naye hadi bunduki ikavunjika ikijeruhi mkono wa Kristo. Athena alimchoma Kristo tumboni kwa kisu na kukitoa. Kisha wakaanguka wote kwenye kioo. Athena alimchoma Kristo mgongoni, kisha akatumia pangaboi za feni ndogo kumchoma tumboni. Kristo alitoa kisu kutoka mgongoni na Athena alipojaribu kumpiga teke tumboni, Kristo alimvuta karibu na kumchoma kwa kipande cha kisu. Kisu kilikwama kwenye tumbo la Athena na wote wakaanguka chini. Kristo alimuuliza Athena kwa nini alimuita Snowball, kwa sababu Snowball katika kitabu cha Animal Farm alikuwa nguruwe mwema aliyekuwa akijaribu kubadilisha ulimwengu na kila mtu alisema mambo mabaya kumuhusu, hali ambayo ilimfaa zaidi yeye mwenyewe. Athena alishangaa kuona kuwa Kristo alikuwa amesoma Animal Farm na akauliza kama ndio Kristo halisi, lakini Kristo alijibu kuwa alikuwa ni mtu mwingine. Na kisha Athena alipoteza maisha. Kristo alisimama akala baadhi ya chakula ambacho Athena alikuwa anakula, akajisafisha majeraha yake, akabadilisha mavazi yake na kuvaa mavazi ya Athena. Kisha akatoka na mbwa wake. Alienda kwenye ndege ambayo ilikuwa ikimsubiri Athena na baadhi ya wafanyakazi wa Athena. Aliwaambia kuwa bosi wao alijaribu kumuua, lakini yeye alimuua badala yake na alihitaji wamrudishe nyumbani. Mhudumu alimpatia pombe na vitafunio. Kristo alimwambia akae naye na wakala pamoja. Huu ndo unakuwa mwisho wa movie yetu safi. Hii iliitwa The Hunt. Nikukaribishe katika vigongo vingine.